Watu wengi hapa duniani wanatamani kufanya biashara waweze kupata mafanikio. Sasa futa machozi kwa misukosuko na tabu za upo, kwa matatizo ya nyota, ndoto za ajabu, miguu kuwaka moto, vifungo, maumivu ya mgongo na kiuno, matatizo ya hedhi, mwili kufa ganzi, shida ya uzazi, unapata pesa hazikai, au unalima hupati mafanikio. Sasa tupo hapa ulipo, njoo tukusaidie. Pia kuna kijiti heshima ya ndoa kinachoweza kuondoa migogoro kwenye ndoa yako. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0659 19 27 77 ama 0769 55 84 19. Mmea wa Afrika, ponyo la shida zako.
Habari yako ndugu au yeyote ambao unanisikiliza, lakini cha kwanza pia nikutakie pole sana kwa sababu ya matatizo mbalimbali yanayokusonga ya kidunia ya hapa na pale. Yawezekana wewe ni baba, ni mama, dada au kaka ambaye unahangaika kwa sasa kwa muda mrefu. Ndoa yako imekuwa na migogoro, migongano ya mara kwa mara na shida mbalimbali ambazo zinakabili ndoa yako kwa sababu ya kuweza kukosa mtoto. Chanzo cha wewe kukosa mtoto kimekuwa ni tatizo kubwa ambalo limekuwa linaikumba ndoa yako au linasumbua sana katika maisha yako. Iwe ni wewe baba huna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, au wewe ni mama huna uwezo wa kubeba ujauzito kutokana na matokeo mbalimbali ya magonjwa mbalimbali ambayo yalikukabili, iwe ni magonjwa ya zinaa ambayo yalikukabili katika kipindi cha nyuma ambayo yamepelekea hali yako sasa. Au yawezekana uliwahi kugua magonjwa mbalimbali ambayo yamepeleka tatizo hilo. Au yawezekana katika harakati mbalimbali za utafutaji wa maisha uliwahi kupita katika kipindi ambacho kilikupelekea wewe kuwa unaweza kufanya abortion au kuweza kutoa mimba, lakini kitendo hicho kimepelekea wewe kushindwa kuweza kupata kuhisi tendo la ndoa, kupata hisia ya tendo la ndoa, au umeweza kupata shida katika mirija yako. Kila unakokwenda wanakuambia labda mirija yako imejaa maji au mirija imeziba, au wanakuambia kizazi kimelegea. Yawezekana ni matokeo ya wivu na husuda na roho mbaya za wanadamu ambao wamekwenda kufanya vitu ambavyo wamefunga kizazi chako kiasi kwamba huna uwezo wa kushika ujauzito, au wewe baba huna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Yawezekana wewe baba umepata matatizo katika maisha yako ya ndoa ambao mpaka leo ukitongoza wanawake unapata wasiwasi kwa sababu ya maumbile yako kuwa madogo au kuwa na nguvu ndogo za kiume, kwa sababu kila unapokutana na mwanamke anaishia kukucheka na umekuwa unafedheheka. Ni kitu ambacho kinakunyima amani katika maisha. Pole sana. Yawezekana kutokana na magonjwa mbalimbali yaliyokukabili ya zinaa, iwe kaswende, gono na mambo mengine, yamepelekea wewe kukosa nguvu za kiume au kuwa na nguvu za kiume ambazo ni ndogo au kuwa na maumbile madogo kwa sababu ulikuwa unafanya masturbation au tunasema kujichua. Lakini hayo yote na mengine, yawezekana ukawa umefungwa katika kizazi, au yawezekana una ndoto mbalimbali ambazo zinakusumbua katika maisha yako, au yawezekana wewe unapata tabu sana au unapata maumivu wakati unashiriki tendo la ndoa, ikiwa labda umewahi kufanya mapenzi na mwanamke ambaye yuko siku zake, au mwanamke unapata maumivu chini ya kitovu au katika sehemu zako tupu za uke au za kiume, au wewe unapata maumivu makali sana wakati wa tendo au baada ya tendo la ndoa. Inawezekana unaota ndoto mbalimbali ambazo zinakutisha, au unaota ndoto mbalimbali sana ambazo zinakupa amani, na pengine zingine ndoto unazoziota zinapelekea ukweli wa kile ambacho kinatokea katika maisha yako. Yawezekana unamuota ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako ambaye alifariki akiwa anakuelekeza kitu fulani. Au yawezekana unaota uko naye makaburini, au yawezekana unaota ndoto uko kisimani, uko shimoni, uko polini, yawezekana unakimbizwa na wanyama. Au yawezekana unaota ukiwa umeshika vitu fulani ambavyo huvijui, unalishwa nyama, au yawezekana unaota ukiwa umefariki au umezikwa na vitu vingine. Maisha yana vitu vingi, yawezekana vitu hivyo vinasababishwa na wanadamu au yawezekana vinasababishwa na majini wachafu. Maana kuna majini wa aina mbili. Kuna majini ambao waliumbwa na Mwenyezi Mungu lakini wakaja wakamwasi, sasa tunawaita ni majini wachafu ambao wanakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, popote ulipo duniani ambapo unaweza kunisikiliza, naweza nikakupa shifa kwa chochote ambacho kinakusumbua, maana nimejaliwa kubli ya kutoa shifa kwa wote wenye matatizo ambayo yanawasumbua katika dunia hii. Yawezekana wewe unapata ndoto mbalimbali, au yawezekana wewe mambo yako leo hayaendi, Umepata vifungo mbalimbali au umefungwa katika nyota yako, umefungwa katika riziki, au yawezekana umejenga unaishi kwako, lakini nyumba yako haishi uzauza pamoja na misukosuko. Kila unapolala huishi kuweweseka mpaka unaiona nyumba ni chungu, unatamani kwenda kupanga, kwa sababu hapo unapokaa unakosa amani kabisa. Yawezekana umejenga, awezekana kila upatapo pesa migogoro na shida na magonjwa hayapungui, lakini pesa zikisha kuisha tu yale matatizo huyaoni tena. Nikupe pole sana kwa hayo ambayo yanakusonga. Katika dunia hii kuna vitu vingi ambavyo vinatokea na kuna vitu ambavyo watu wengi vinawasonga. Yawezekana wewe kila unapotongoza mwanamke anakukataa, au kila unapoona wanawake unapata wasiwasi. Yawezekana ni wewe dada umekosa mvuto kabisa, una shepu nzuri, una sura nzuri, lakini unashangaa wanaume kila wanakupita wanakwenda, wadogo zako wanaolewa au wadogo zako wanapata ujauzito wanazaa, lakini wewe sasa una miaka 35 na kuendelea, mpaka sasa hujawahi kupata ujauzito wala hata kupata kichezo au kuhisi kwamba wewe ni mjamzito. Kwa matatizo mengine kama miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, kuparalaizi ambao huwa tunasema kitaalamu ni tatizo la kuwa au kawa umetupiwa jini makata ambaye huwa anapelekea stroke, mtu kuparalyze upande mmoja, mkono, mguu au eneo lolote. Hayo kwa tatizo majini mahaba ambao unaota ndoto unashiriki tendo la ndoa au una migogoro unakataliwa, jini mahaba huwa anafanya hivyo. Vitu hivyo naweza nikafanya, naweza nikakusaidia popote ulipo ambapo unapatikana, naweza nikakupiga namba ya ponyo. WhatsApp piga namba ya 07448336 mwisho 3. Au kwa wale wanaotumia mtandao wa Tigo unaweza ukapiga 0678577539. Namba hizo unaweza ukapiga muda wote na popote ulipo duniani. Itategemea na uko nchi gani. Utakachoweka ni kiunganishi cha kujumlisha 255. Unaweza ukapiga popote ulipo duniani. Iwe uweze kupiga kwa kawaida au uweze kupiga kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo ya Vodacom ambayo nikutajia. Naweza kukutatulia matatizo yote ambayo yanakukabili, imradi yawe yamefanywa na majini au na uchawi. Yawe ni matatizo ya kulogwa au yawe ni matatizo ya mazingira ya aina yoyote, tunasema siha au yoyote ambayo yanakusumbua, naweza kukuondolea, naweza kukusaidia. Cha msingi ni wewe kuweza kunitafuta na kunipigia simu katika namba hizo ambazo nimeweza kutajia, ili niweze kukusaidia na niweze kukuondolea matatizo. Maana yawezekana wanadamu au majini ndiyo matokeo ya hayo maisha ambayo unaishi leo ya kuhangaika. Wewe ni wa kuachwa kila siku, unakimbiwa na wanawake, unakimbiwa na wanaume, umeachiwa watoto na mambo mengine. Cha msingi piga namba ya msaada hiyo ambayo nimekutajia ili niweze kukusaidia na niweze kukuondolea matatizo ambayo yanakukabili. Nikutakie siku njema, lakini nikutakie wakati.